Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, mchambuzi katika kipindi hiki, na leo hii tuna mada ambayo inazungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wanajiongeza baada ya kupata changamoto ya usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, maanisha maeneo ya mbali, kilomita nyingi. Na kipindi ni mjadala, na tuko na Uncle G hapa tutazungumzia, lakini pia mtazamaji unaweza kuweka maoni yako kutokana na kipindi ambacho kinaendelea, lakini pia usisahau wadhamini wetu ikiwepo HQ Motors ambao hawa wanapatikana pale jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa namba ambazo zipo hapo chini, bila kuwasahau Ngara Avocado Garden ambao wadhamini wetu hawa wa muda wote hawa wanapatikana Kabanga, wilaya ya Ngara mkoani Kagera, wazalishaji wa miche mizuri kabisa ya parachichi za kisasa. Pia ukifika Ngara katika kata ya Kabanga utapata mawasiliano yao pia yapo hapo. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko fresh.
Muda mrefu sana hujaonekana mbele ya kamera ama hatujaonekana katika kipindi hiki cha mjadala, na naamini watazamaji wetu watakuwa leo wanafurahi sana kwa kipindi kinaendelea. Tukuje moja kwa moja kwenye mada. Tunafahamu kuna usafiri wa aina mbalimbali na ukija kwenye sehemu ambayo kuna daladala za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mijini, vijijini, daladala ziko za aina nyingi. Kuna sehemu nyingine unakuta gari ndogo ambazo zinaitwa daladala zile, kuna ice, kuna costa, tata. Kuna sehemu nyingine kuna hizi ndogo, sehemu nyingine kuna box, sijui aina mbalimbali. Na kwa upande wako labda kuzungumzia swala hili pia tuone kama una experience. Nadhani hapa katikati pia tumesafiri wote mashahidi, lakini kuzungumzia huu usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa kilomita nyingi, kwa upande wako wewe pale unapokwama, lakini pia utupe experience yako namna ambavyo umesafiri na kwa namna gani unaweza kuzungumzia.
Kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba tunaweza tukawa tuna usafiri wa aina tofauti tofauti, kwa maana kuna usafiri wa ardhi, usafiri wa anga na usafiri wa kwenye maji ama majini. Lakini katika usafiri ambao tunaozungumzia katika mjadala wa leo, tunazungumzia usafiri wa ardhini kwa maana ya nchi kavu.
Chicago.
Kwenye usafiri huo huo pia umegawanyika. Kuna usafiri wa aina mbili, kwa maana kuna usafiri wa kusafirisha mizigo na usafiri wa kusafirisha binadamu. Sasa katika usafiri pia wa kusafirisha mizigo na wenyewe una viwango vimetofautiana, ila hatutolizungumza hilo kwa sababu sio sehemu ya kipindi cha leo. Lakini tunapozungumzia usafiri wa abiria ama kubeba binadamu, huu ni usafiri ambao pia umegawanyika, kwa maana kuna usafiri wa mabasi yale makubwa ambayo tunasema ni mabasi ya mikoani. Lakini ukiachana mbali na mabasi makubwa, kuna mabasi madogo ambayo tunaita minibus kwa lugha ya Kizungu, ambayo mabasi haya kwa asilimia kubwa ndiyo yanaitwa daladala kwa maeneo ya mijini, lakini kuna maeneo ambayo kama ulivyosema kwamba kuna changamoto za usafiri yanatumika kama mabasi ya kuunganisha kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine ama hata mikoa miwili mitatu au zaidi ya hapo. Na kuna gari ndogo ambazo pia ni za abiria ama tunasema zipo kwenye klasi ya business au biashara ambazo ndo kama hizo ulizosema Probox na gari nyingine kama hizo, lakini zinatumika kutokana na maeneo tofauti tofauti, lakini ambazo hizi zipo kwenye tunaziita taxi. Taxi japo sasa ukienda maeneo mengine kama nilivyosema wanaziita daladala kwa sababu hawana daladala zile ambazo tunasema ni minibus.
Ni basi.
Kwa hiyo zile ni taxi, japokuwa ukija kama Kabanga utakuta kutoka Kabanga kwenda Ngara mjini, kutoka Kabanga kwenda Rulenge, kutoka Ngara mjini kwenda maybe Benako, utakuta ni Probox zinatumika. Wanaziita daladala, lakini kiuhalisia zile ni taxi, na ndio maana hata ukija kuangalia daladala bei yake huwa inakuwa iko chini kidogo, lakini taxi inakuwa gharama yake iko kubwa.
Lakini wamekuja kuziita daladala kwa sababu tumezoea kuona kwamba teksi ni kwamba ukitaka kuchukua teksi ni kama unaikodi, kwa maana kwamba anakwambia kutoka sehemu hii kutoka hapa kwenda sehemu fulani, ni wewe peke yako, yaani kwenye gari unakaa peke yako, uko na familia, hiyo haimuhusu dereva wa taksi.
Mm. Oh, special haya tuseme, yaani wewe peke yako.
Yeye yuko kwenye biashara kwamba bwana, kutoka Ngara mjini kwenda Kabanga ni 20,000. Kwa hiyo inatakiwa umpe 20,000. Una jamaa zako wengine, hiyo ni juu yako. Lakini kwa hapa ukanda huu, kanda ya Ziwa, tukizungumzia upande wa mkoa huu wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Geita na Shinyanga, upande wa Mwanza sijafuatilia kiundani, lakini hizi zimetumika kama daladala kwa sababu wanaona kwamba inapaki kwenye kituo kwa maana ya stendi, na ukipanda unakutana na watu tofauti tofauti kama ambavyo unakutana na watu wengine kwenye daladala, kwa maana kwamba hauikodi wewe kama wewe, mnakuwa kwenye kituo pale, unapanda na mtu ambaye hata haufahamiani.
Mm. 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 Mm.
Sasa tunaenda kama ulivyoniuliza swali, experience yangu ya kusafiri, experience yangu ya kukutana na changamoto za usafiri ni vitu ambavyo nimekutana navyo.
Mm.
Ni kweli kuna maeneo yana usafiri unapatikana na kuna maeneo ni changamoto kupata usafiri, japokuwa hata kwenye miji mikubwa tunaona kama Dar es Salaam ukipanda daladala lazima kama hujawahi siti lazima ushike bomba, tunaita ushike, simama, shikilia bomba yeah.
Mm. Utashikilia bomba.
Na watu mtakuwa mna experience, watu wa Mbagala siku hizi kwenda Kawe bwana, nako pia sasa hivi pia kule kuna pilika pilika sana za changamoto ya usafiri, watu wa Gongo la Mboto wanaelewa, unaona kwa changamoto hizo za usafiri naweza nikasema ziko kwenye maeneo makubwa, lakini sasa tuangazie kama ulivyosema usafiri wa kutoka mkoa kwenda mkoa au wilaya kwenda wilaya au tuseme kuunganisha mikoa zaidi ya miwili, kwa maana kwamba mtu unatoka Ngara unaenda Dar es Salaam, unatoka Ngara unaenda au tuseme unatoka Kagera unaenda Mwanza, unatoka Kagera unaenda Musoma, nyingine kama hizo.
Rahisi kule. Sema kwa Mwamposa.
Kutokana na changamoto za usafiri, imefika hatua ni kwamba tayari watu wanatumia kujiongeza, kwa maana kwamba nimekosa basi, basi napanda gari la mizigo. Sasa katika hizi gari za mizigo pia kuna makampuni, yani zinatofautiana, yani kuna kampuni kabisa kama umefuatilia kwenye kampuni za usafirishaji wa mizigo unakuta pale kwenye mlango wameandika kwamba kabisa kwamba gari hii hairuhusiwi kubeba abiria, lakini kuna kampuni ambazo hazijaweka hiyo sheria, ambapo tunaona sasa watu wanapopata changamoto ya usafiri wanalazimika kupanda malori ama magari haya mizigo, lori, fuso. Naamini kama ambavyo umesafiri, najua umesafiri kama mimi ambavyo nimesafiri, naweza nikasema kwa asilimia kubwa kutokana na shughuli ambazo nazifanya kwa Tanzania nimetembea zaidi ya nusu.
Mm.
Tukizungumzia mikoa ya kanda ya Ziwa karibia yote nimetembea, nisema kanda ya kati nimetembea, kanda ya kaskazini nimetembea.
Kaskazini.
Naamini hata hivi karibuni wewe umefika Moshi pale, unaona fuso zinazotoka kule. Kuna baadhi ya fuso zinaleta abiria kutoka Kilimanjaro kuja Dar es Salaam na Tanga maeneo mengine.
Kilimanjaro.
Lakini sasa ukija kuangalia kwamba hizi changamoto za usafiri, kuna changamoto mbili. Kuna changamoto ya gharama kuwa kubwa ya usafiri na kuna changamoto ya kukosa kabisa usafiri. Sasa mtu anapokosa usafiri anaona ni rahisi, ni bora apite kwenye usafiri wa mizigo, aingie mle, akikaa mle basi tuseme kama kutoka Ngara kwenda Dar es Salaam angelipa labda shilingi 70,000 80,000, anajikuta analipa shilingi 40,000 50,000 mpaka anafika Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni kwamba sasa hivi mtu akishaona na changamoto ya usafiri, Iwe ni hana pesa ya kusafiri kwa wakati huo ambayo inatosha usafiri wa basi, na au amekosa basi, analazimika kupanda lori. Sasa katika malori napo kuna changamoto yake na kuna raha yake, kwa maana kwamba katika lori lori lina kitanda mle ndani, kwa unaweza kusafiri umelala na nini, unaweza ukalala, ukichoka kulala unakaa na vitu vingine kama hivyo. Lakini changamoto yake asilimia kubwa unakuta saa nyingine unachelewa, yani huwezi kufika kwa wakati. Lakini kwenye basi ndio hivyo kwamba ukipanda moja kwa moja najua ni zinaingia kwenye stendi au vituo vya mabasi vya wilaya na mikoa, ndio vituo ambavyo wanasimama na kushusha na kupakia abiria. Lakini tukija kuangalia pia katika changamoto hiyo ya usafiri, tukizungumzia mfano wilaya ya Ngara, ni wilaya ambayo kwanza hakuna usafiri wa moja kwa moja, mfano kutoka kupitia barabara ya kati, kanda ya kati mpaka Dar es Salaam, ni kwamba hakuna usafiri wa moja kwa moja. Hakuna, yani usafiri uliokuwepo hapa ni kwamba unapata usafiri wa ndani ya mkoa, unapata usafiri na penyewe ni baadhi ya wilaya, ni baadhi ya wilaya.
Au ndani ya kanda ya Ziwa
Na kanda ya ziwa unayozungumzia ni kwamba usafiri wa moja kwa moja ni wa kutoka Ngara upite Geita, upite Shinyanga kidogo labda na kwenda Mwanza.
na Mwanza.
Lakini ukienda Musoma, ukienda hata Shinyanga yenyewe, Shinyanga mjini kule, ukienda Tabora, ukienda Kigoma, ukienda Singida, Dodoma, Morogoro, Tanga, Mbeya, Njombe, Mtwara, huwezi kupata usafiri wa moja kwa moja. Kwa hiyo asilimia kubwa unakuwa ni usafiri wa kuunga, kwa maana kwamba unaweza ukaunga kutoka Ngara kwenda Busahunga, unaweza ukaunga kutoka Ngara kwenda Nyakanazi, unaweza ukaunga Ngara kwenda Kahama, ila wengi wanaunga Ngara Kahama, na akifika Kahama kwa sababu kunakuwa kuna mabasi yanaenda mikoa mbalimbali pale, sasa akifika Kahama pale anachukua usafiri na kwenda kwenye eneo lile ambalo anahitaji kwenda. Kwa hiyo changamoto kubwa imepelekea watu wengi wanalazimika kutumia usafiri ambao sio rasmi wa kubeba abiria na ili waweze kufanikisha safari zao. Mimi mwenyewe pia nina experience hiyo kwamba katika safari zangu baadhi, kuna wakati nalazimika kupanda lori, sio kwa sababu labda sina pesa ya kusafiri, hapana, ni kwa sababu nahitaji kufika kwa wakati ninakoenda. Na isitoshe kama kipindi hiki, kipindi cha mwezi wa 6 na mwezi wa 12, hizi likizo ndefu.
Likizo walimu, wafanyakazi majumbani wa
Sasa kipindi hiki ambacho kumekuwa na changamoto kubwa sana ya usafiri, nadhani hata wewe ume experience wiki hii tumetoka Dar es Salaam kuja Ngara, unaweza uka experience kitu gani ambacho tumekutana nacho. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tunaamini basi kubwa ni la abiria wa kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine, lakini sasa hivi imefika hatua kwamba basi nazo zimegeuzwa kuwa daladala, yaani sio kushuka tena kwenye vituo vya wilaya na mikoa, yaani unashangaa tu sehemu ni barabarani, njiani gari kama daladala, wanashikilia kwamba kama kawaida tume experience kitu kama hiyo.
Mpaka njiani inasimama inabeba kama na watu wanashikilia bomba kama kawaida. Hiyo ndio experience.
Kwa hiyo ukaona kwamba zinapotokea changamoto kama hizo, kwa mtu anaona ni bora nipande lori ili niepuke zile fujo, kwa sababu unaweza kuwa umekaa kwenye siti alafu mwisho wa siku bado ni changamoto. Umeona experience pia ambayo tumeipata kutoka Kahama kuja Ngara ni kwamba asilimia kubwa ya watu baada ya level city kujaa, tayari watu wanakaa, wengine wanasimama mle katikati wanashikilia bomba kama kawaida.
Na kwa muda mrefu na safari ya masaa 4.
Kwa mtu anaweza akatembea, mtu anaweza akatembea kama masaa mawili matatu amesimama hajapata siti. Kwa hiyo ile mtu ameshuka ndo mtu mwingine anajisogeza. Kwa hiyo kuna miezi kama hii ambayo inakuwa na changamoto ya usafiri, ila kuna miezi ambayo pia inakuwa usafiri uko huru, unaweza kusafiri. Naamini mara kadhaa mimi na watu tunapata usafiri kwenda sehemu tofauti tofauti, Kahama wapi, na unakuta ni kipindi ambacho wasafiri sio wengi, mnakaa kwenye siti, na kuna wakati pia mnakaa hata kwenye kituo cha stendi pale kusubiria gari lijae, mnakaa muda mrefu, kitu ambacho ni tofauti kwa sasa hivi. Sasa hivi ni kwamba gari lishafika kwenye kituo ikiwa tayari kwa safari, yani abiria, yani badala ya gari kusubiria abiria, abiria ndo wanasubiri gari.
Watu wanajaa muda huo. Ndio.
Na imefika muda kwamba magari kama Kahama sasa hivi kuja Ngara, magari yanaondoka mapema sana. Nafikiri kwamba mtu ametoka Dar es Salaam kama Ikichelewa tu kuingia kwenye kituo cha mabasi pale Kahama, inaonyesha kwamba huyu mtu analazimika kulala ili kesho yake aweze kuamka na kuja Ngara, kitu ambacho tayari anakuwa anaingia gharama nyingine kubwa zaidi, mfano labda kulala kwenye chumba, na hautolala pale karibu na kituo cha mabasi.
Ya malazi.
Sometimes unaweza kukuta kile kituo kwenye nyumba za wageni za kulala pale karibu na kituo, ni kwamba kuna pengine ni gharama kubwa, pengine zimejaa, unalazimika labda kuchukua bodaboda ama bajaji kwenda sehemu nyingine.
Lazima uchukue bajaji au boda. Zimejaa.
Lakini pia hizi ni fursa kwa maana kwamba inapotokea mtu amelala, mtu ambaye ana chumba amepata fursa, mtu ambaye anaendesha bodaboda yake mjini, maanake tayari amepata pesa. Mtu wa chakula, kwa maana mamalishe, hoteli na vitu kama hivyo, wanapata wateja. Kwa changamoto pia kuna wakati zinageuka kuwa fursa, na tukiangalia pia kama nilivyoeleza kwenye malori, lori ukikuta imeandikwa hairuhusiwi kubeba abiria, asilimia kubwa unakuta ni kampuni kubwa ambazo dereva anapewa mileage ya kutosha, kila kitu kiko sawa, kama kampuni za kina Bakhresa, Banji na kampuni Asas na kampuni nyingine, unakuta wameandika matangazo kama haya. Ila kuna hizi kampuni ambazo mtu anamiliki gari moja, mtu anamiliki magari mawili matatu, magari machache tuseme, mileage kwa dereva haitoshi.
10.
Kwa hiyo inapofika ameokota abiria wawili watatu, inaonyesha kwamba pengine amepata hela ya kula njiani au anaweza kaongezea kwenye mafuta, japo pia huwa kuna muda wanapata vimeo vya kubeba mizigo ya ambayo bosi haifahamu, lakini bado tunaweza tukasema inapotokea kwamba abiria akaona kero kupanda gari hizi za abiria akapanda kwenye lori, ameleta fursa pia kwa dereva anaendesha ile lori. Kwa hiyo mimi na experience kubwa nikizungumzia mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, ni mikoa ambayo ina changamoto kubwa sana ya usafiri. Tumetoka hivi karibuni, tumetoka barabara ya Bukoba kuja mpaka Ngara, kwa maana ya Muleba, Biharamulo.
Gharama.
Wewe mwenyewe umeona changamoto ambayo wasafiri wengi wanapata na asilimia kubwa wanalazimika kuchukua private, na sijazungumzia pia kwamba kuna magari binafsi ambayo sio kwa ajili ya abiria, lakini mwisho wa siku tunajikuta tunapokuwa barabarani tunalazimika hata kuwapa watu lift. Bwana, unaenda sehemu gani? Unaenda sehemu fulani, naomba nifikishe sehemu fulani. Unaangalia pengine kwenye gari iko wazi, kwa hiyo unalazimika kumpa lift, kumsogeza, kumfikisha ile sehemu, kwa sababu kuna muda unajikuta kwamba hata nisipombeba mafuta nayatumia kwenye kile kipande ni yale yale.
Ni yale yale.
Kwa hiyo tunajikuta tunawapa lift. Lakini hapa katikati kulikuwa mfano ruti ya kutoka Dar es Salaam kuja Ngara, kwa maana ya Kabanga na Rusumo. Siku za nyuma watu walikuwa wanapata uwepesi wa usafiri ambapo magari haya ya IT yalikuwa yanaruhusiwa kubeba abiria, lakini sasa hivi sheria imekuwa na mkazo mkubwa sana, IT hazibebi tena abiria. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu tulitegemea kwamba bwana, mimi niko Dar es Salaam ili niwahi Ngara inabidi nipande IT.
Na unaposema IT pia inabidi umueleweshe, kuna mtu aelewe.
Okay, IT ni haya magari ambayo yametoka kwenye nchi ambazo zinauza magari kwa maana ya Japan, Ulaya na nchi nyingine ambazo zinazalisha na kuuza magari. Kwa zinapoingia pale bandarini Dar es Salaam, maana yake kuna gari za aina mbili zinazopokelewa kwenye bandari. Kwa maana kuna gari ambazo zikipokelewa ni za Tanzania, hizi zina utaratibu wake wa kuingia, na kuna zile ambazo zinaenda kwenye nchi ambazo hazina bandari, kwa maana ya Kongo, kwa maana ya Burundi, Rwanda na kuna Uganda, ambao wanategemea kuvusha magari. Wakishavusha pale zinapita barabara ya kati Dodoma zinakuja huku, lakini kama zingine zinaenda Kongo zipo zinazipitia barabara ya Mbeya zinavuka Tunduma kwenda Zambia mpaka Kongo na nchi nyingine. Kwa hiyo nchi ambazo pia hazina bandari, maanake zinategemea zivushe pale, na zile gari unakuta kabisa kwamba hazina plate number kama ya Tanzania, zina kikaratasi tu kimebandikwa pale IT na namba zinakuwa zimewekwa pale. Kwa IT ni magari yanavuka kutoka kwenye nchi ya Tanzania kwenda nchi kwa majirani zetu tunasema. Kwa hiyo zile gari inaonekana baadaye mara zinasababisha ajali, zinakimbia sana na nini.
Mm.
Lakini mimi na experience mara kadhaa nimepanda hizi. Kwa dereva ambao ni mstaarabu, inamaanisha kwamba akisikia usingizi anafika sehemu analala, anaendelea na safari. Lakini ile ilikuwa inarahisisha, hata kama hajakimbia sana, unafika kwa muda mwafaka, kwa sababu ni gari ambayo haipiti kituo chochote kwamba inasimama inafanyaje, yani ikitoka bandarini ukishapanda maanake inakuja moja kwa moja, labda akifika Dodoma amechoka, anaweza kusinzia masaa mawili, baada ya hapo safari inaendelea. Kwa hivyo inafika kwa wakati, na kama umepakia mizigo yako mule, hauna wasiwasi kwamba itapotea na nini, unafika kwa wakati na mizigo yako inakuwa iko salama.
Sawa, nikushukuru sana Uncle J kwa experience hiyo. Nadhani tume experience wote na wengine pia njiani pia tulilazimika pia kuwa kama mafundi au kusaidia fundi, kwa sababu unakuta gari unaipanda inahitaji marekebisho. Sasa unafanyaje?
Ya, ni kweli
Kuna muda unakausha pale unasema ah, siingia chini bana.
amenikumbusha kwa sababu wakati unaenda kwenda wote kuna zile changamoto, lakini amenikumbusha mwaka fulani kitu kama 2022, 21, 21 niliwahi kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na mimi nikakutana na changamoto hiyo kwamba gari ikaharibika njiani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa limeharibika mara ya kwanza, yaani kuna ile unakaa pembeni, hutaki kujihusisha. Kwanza sio safari mbili, ni sio safari moja, ni safari mbili. Na kwa kuna safari hiyo ya kwenda na kuna safari moja hivi ya kama mwaka 2019 nilipanda ile gari ya Dar es Salaam Bujumbura, ni classic.
Mm. Mm. Classic. Mm.
Tulipofika maeneo ya Ushirombo, kama sio na Ushirombo au Runzewe pale kati kuna sehemu kuna pori fulani ikaharibika.
Mm.
Lakini wakati imeharibika mara ya kwanza Singida, sikujihusisha sana na ile. Lakini sasa inafika sehemu kwamba tunaona imeharibika, halafu mwisho wa siku yaani mnalazimika kuendelea kukaa katika maeneo. Kwa mwisho wa siku unabadilika kutoka kwa abiria unageuka kusaidia fundi. Una shikie hapa, fanya hiki. Kwa sababu kuna watu of course akishaona gari lina tatizo, yeye hana stress yoyote. Lakini kuna sisi ambao unakuta labda unatakiwa ufike kwa wakati. Na ukiangalia ile kampuni ambayo umepanda ile gari haina gari nyingine ya kufaulisha ili muondoke. Mbona lazimika muda mwingine ungeuka kwa fundi, bwana. Fundi vipi tena? Nafunga hiki. Ah, vipi nikushikie hapo? Unamshikia au yeye mwenyewe ameshakuona kwamba wewe mwenyewe umechangamka na unamsaidia. Anakwambia bwana shika hiki au hapa labda kuna kuweka maji au kuna kutuliza hiki, kuna kufanya hiki. Mwisho wa siku unafanya nini? Unageuka fundi. Yaani inamaanisha kwamba inafika hatua uliosafiri nao wanageuka kuwa ndugu. Wale wasafirishaji wenyewe wanakuwa kama ndugu zako, familia, yani wanageuka kuwa familia.
Familia.
Kwa hiyo experience kama hizo kwenye safari zipo, ila kuna sisi sasa multipurpose tunajikuta ufundi wenyewe ni kama unauweza weza, ukipeleka kwenye udereva kama unauweza weza, yaani huku unajikuta kwenye safari kama hizo unakuwa sio abiria tu, ni kwamba abiria fundi, abiria dereva. Kwa vitu kama hivyo tunakutana nazo kwenye safari zetu.
Sawa, nikushukuru sana na mtazamaji pia, na wewe unaweza ukashare experience yako namna ya kama uliweza kupata shida, changamoto ya usafiri, lakini pia unafahamu vipi kuhusiana na usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan masafa marefu, Dar es Salaam kwenda mkoa fulani au kutoka mkoa fulani kwenda Dar es Salaam au kwenda sehemu nyingine yoyote. Je, pia ulikutana na changamoto na ni ipi? Weka comment yako hapo chini. Ndio Africa kwa na ngoja kipindi mjadala.